Wachokonozi.
Naam.
I say, unamaanisha nini unaposema kwamba sexy ni project, yani kile kitendo cha kuingiliana kati ya jinsia mbili ni project, unamaanisha nini?
Ni project kwa sababu kile sio kitendo cha kimwili.
Naam.
Kile ni kitendo cha uzima na mauti.
Lakini kile kinajumuisha miili nafanya.
Ndio nasema kwa upeo wa watu ni hivyo, lakini kwa upeo wangu ni kitendo cha uzima na mauti. Maana ndio maana watu wengine wanafia huko wakiwa wanafanya na kufanya.
Of course kuna story nyingi nazisikia watu
Yes, kile ni kitendo cha uzima na mauti ninavyoelewa mimi. But that's a project, sio ubakaji. Kufanya ngono na mwanamke nusu saa, lisaa limoja, ule ni ubakaji, sio ngono. According to my awareness, ule ni ubakaji na ni upotezi, ni uharibifu wa maliasili za nature.
dakika 5, 10, 15,
Ni matumizi mabovu ya viumbe
matumizi mabovu ya viungo, viumbe na viungo.
na maisha. Kwa hiyo that's a very big challenge. Ngono ni project. Na ni project kwa sababu inaunganisha uzima na mauti.
Lakini wanasema wataalam kwa wiki angalau ufanye mara 3 mara 4.
Hawa wataalamu ni wajinga, ni wataalamu wa level gani? Maana unajua shida ya nchi hii, watu wengi wanaongea vitu walivyosoma, sio vitu walivyofanya practical.
Okay.
Sasa mimi siongei vitu nilivyosoma, mimi naongea vitu ambavyo nime practice practical.
Umefanya
Kwa hiyo hakuna mtu wa kunibishia.
na experience yako.
Naelewa ninachokisema. Siongei ongei, tunaelewa ninachokisema.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sio story, wala siongei hivi kumfurahisha mtu yoyote, ila kumsaidia mtu yoyote ambaye anahangaika na vitu ambavyo havina maana.
Wachokonozi.
Narudia tena na tena, ngono ni project na sio project ya saa moja. Unapoamua kufanya ngono, unafanya kweli.
Okay.
Sio, umenipata?
Naam.
Na lazima ufanye ukiwa unazingatia vitengo vyote vya ufanyaji ngono. Kwa mfano, mwanamke ni kiumbe cha hisia. Huwezi, ni kosa kufanya ngono na mwanamke wakati emotionally akiwa hayuko stable. Utakuwa unapoteza muda wako.
Either unamuumiza yeye na wewe kwa upande
Wewe mwenyewe utakuwa unajiumiza, alafu unachukua negative energy kwake. Umeona? Ndio maana wanaume wengi wako blocked kimaisha kwa sababu wanafanya ngono na wanawake ambao hisia zao ni chafu.
lakini anaweza kuwa ni mke.
Hata kama ni mke wako, kama yuko negative emotionally, usisubutu.
Kubaliana kabisa. Kama ajisikii usithubutu.
Nimesema mara nyingi kwamba mwanamke ana nguvu tatu, mwanaume ana nguvu mbili. Mwanamke kama yuko emotionally wrong, usifanya naye ngono.
Usithubutu.
Either uwe na uwezo wa kudrain energy zake. Sasa watu wengi hawana haya mafunzo, wanazungumza tu vitu vya vitabuni, hawaelewi. Mwanamke kama emotionally hayuko positive, usifanye naye ngono. Anakudrain na anakublock. Maana pale mnazalisha umeme, na kwenye sehemu nyingine za miili yenu ule umeme unaishi. Umeona bwana? Na wanaume hawaelewi tu. Kuna ngono nyingine mimi naweza nikasema ni labda achievement sex. Kuna mambo mengine ukitaka kuachieve kwenye maisha, yani softly, ni lazima ufanye ngono na mwanamke.
Hey.
Na sio tu na mwanamke yoyote, mwanamke ambaye ana high vibration of energy. Yaani kwamba hicho kitu utaachieve softly.
Yaani utakuwa unagusa kitu kinatokea.
Hivi vitu nimefundisha washikaji zangu toka tunasoma chuo. Wana pressure, nakumbuka tulikuwa tunafanya course moja inaitwa measurement and evaluation.
Yeah, naipata hiyo.
Nilikuwa nafanya nao discussion, nikawa naona hamna kitu wanaelewa. Nikawaambia ese, leo msisome. Tafuteni magirlfriend zenu leo mlale nao. Asubuhi nendeni kwenye mtihani. Kama wanaangalia video wale jamaa watakuwa mashahidi.
Yeah.
Yes. Kwa sababu watu hawajui some secrets. Wanaume wengi wanateseka huko duniani kwa sababu hawaelewi secret zilizopo. Yes. Kwa hiyo kuna aina ya wanawake kwenye category za wanawake nazozifahamu mimi, hususan wanawake ambao ni sensual. Wanawake ambao ni sensual, ukifanya nao ngono, hata kama kuna vitu unahitaji kuachieve kwenye maisha, utaachieve haraka sana kuliko wanawake ambao ni rude.
Sensual women. Naam. Sana. Kisha
Emotionally. Wanawake ambao ni sensual, wanakupa energy yao, una vibe ile. Kwa lazima usucceed haraka sana.
Kwa unamaanisha uwe na mwanamke mmoja au hata watatu wa kufanya nao? Sije.
Sasa hiyo mimi sitaki kusema wazi, wasije wakasema nimewafundisha zinaa wa Tanzania.
Wachokonozi.